Naam, nikitumai mzima buheri wa afya, nikaribishe moja kwa moja katika makala hii ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kuanzia sasa mpaka mwisho utakuwa nami Hashim Ibwe. Na tuanzie hapa nyumbani Tanzania. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imesitisha kutoa maamuzi madogo ya kesi inayokabili klabu ya Simba kutoka kwa wadhamini wa zamani wa klabu hiyo chini ya mwenyekiti Hamis Kilomoni baada ya kupokea nyaraka mpya kutoka upande wa washtakiwa. Taarifa zaidi anayo Masudi Lihenye.
Hayo yametolewa na Hakimu Thomas Simba ambaye amesema siku moja kabla ya kutolewa maamuzi amepokea nyaraka kutoka upande wa washtakiwa, hivyo watatumia nafasi ya kuzipitia kabla ya maamuzi. Wazee hao wa Simba wamepeleka shauri mahakamani kupinga mabadiliko mapya ya uendeshaji wa Simba, ambapo waliwasilisha shauri hilo Oktoba 10 na lilisikilizwa kwa mara ya kwanza Oktoba 19. Baada ya kumalizika kwa maamuzi ya Hakimu Thomas Simba, wakili wa upande wa washtakiwa Evodius Mtawala akaeleza zaidi undani wa kesi hiyo.
Kilichokuwepo mahakamani ni kwamba baraza la wadhamini lileta kesi dhidi ya washtakiwa ambao ni kaimu rais, kaimu makamu wa rais pamoja na katibu mkuu. Kilichotokea ni kwamba baada ya baraza la wadhamini kuwa limebadilika, lile baraza lilikaa likasema kwamba halitaki kuendelea na kesi. Kwa maana hiyo likateua wakili wake kwa ajili ya kuja mahakamani na kuweza kuondoa kesi. Lakini wakati hilo limetokea, ikatokea kwamba wale waliokuwa wanaendesha baraza la zamani wakasema kwamba sisi bado tuna baraza na vile vile hatuna mpango wa kuondoa kesi. Kwa hiyo alitokea mabishano pale katikati kwamba ni wakili gani ambaye ana mamlaka ya kuwakilisha baraza la wadhamini la Simba Sports Club. Kwa maana hiyo pale ilifanyika kitu tunaita trial within a trial, kwamba huyu anaita vigezo vyake na huyu anaita vigezo vyake. Then from there mahakama ndio inatoa maamuzi madogo kuweza kujua nani bado anaendelea kuwakilisha baraza la wadhamini.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la wadhamini lililoondolewa madarakani Hamis Kilomoni hapa anaelezea hatua ya hakimu kutotoa maamuzi hii leo na kupeleka mbele kesi hiyo.
Sisi hatuwezi tukaingilia hukumu za mahakama. Madamu mahakama imeamua aiahirishe na izungumze siku nyingine, haya ni majukumu yao kisheria. Lakini mangine ni kwamba watu wanaleta vitu saa hizi magharibi badala ya kuleta wakati wa alfajiri. Matokeo yake ndio yale mmeyasikia. Kwa kifupi, sisi tunasema tunafuata sheria na tunafuata maamuzi ya mahakama. Tutakuja Jumaa ngapi? Jumatano kuja kusikiliza uamuzi wa mahakama. Hatukatai mabadiliko, lakini mabadiliko gani yanayotakiwa? Lazima yaendane na umoja wa klabu ya Simba. Hii ni klabu ambayo imeanzishwa na watu, na unapoanzisha klabu ya mmoja wa watu, haifai tena kuanza kukaribisha watu wawe wahodhi, watu wachache badala ya wenyewe wenye klabu yao.
Klabu ya Simba ipo kwenye hatua za awali za kubadilisha mfumo wa uendeshaji, ambapo wanachama wa Simba watapewa fursa ya kuingia katika mfumo wa kununua hisa za klabu hiyo.
Taarifa ya Masudi Lihenye ikisoma kwako na Raymond Nyamwihula. Lakini kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tayari kipo nchini Benin kwa ajili ya mchezo wa kirafiki utakaochezwa dhidi ya timu ya taifa ya Benin, mchezo ambao utapigwa Novemba 12 mwaka huu nchini humo. Taifa Stars ikiwa chini ya kocha mkuu Salum Mayanga jioni ya leo imefanya mazoezi katika uwanja wa Rene Plavain ikiwa ni maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Daktari wa Taifa Stars Richard Yomba amethibitisha kuwa hali ya kikosi ni nzuri na hakuna majeruhi yoyote ndani ya kikosi hicho, kitu ambacho kinawapa faraja ya kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo wakiwa ugenini.
Tuko hapa nchini Benin tukiendelea na mazoezi ya timu ya taifa tayari kwa kujiandaa na mechi yetu siku ya Jumapili. Kwa ujumla hali ya wachezaji mpaka sasa ni nzuri, hakuna majeruhi yeyote. Wanaendelea tu, wachezaji wote tuliokuja nao wanaendelea vizuri. Hali ya hewa inaruhusu, ni ya joto, ni kama vile nchini kwetu joto la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa upande wa afya za wachezaji wako vizuri.
Kila laheri Taifa Stars. Timu ya Azam FC inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki kesho asubuhi na timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 23 Ngorongoro Heroes, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Baraka Adson Mpenja anakuja na simulizi zaidi.
Heroes iko kambini kwa sasa ikianza maandalizi ya mapema ya kujiandaa kushiriki mashindano ya Olympic ya Tokyo yatakayofanyika mwaka 2020 nchini Japani.
Of course sisi kama Azam tumepokea mwaliko huo na umekuja wakati mwafaka. Tutarajia kwamba sasa hivi tunajiandaa kwa ligi kuu ambayo inaendelea na tuna mchezo mbele yetu dhidi ya timu ya Njombe ambapo Azam tutasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Njombe kwa ajili ya mchezo huo. Lakini si mara ya kwanza kwa Azam kupata mwaliko kutoka TFF kucheza na timu hizi za vijana. Last time tulicheza nao JMK na Under 20, na sasa hivi umekuja mwaliko mwingine tena huo wa Under 23. Kwa hiyo timu hizi za taifa zinahitaji mchango mkubwa kutoka kwenye vilabu. Kwanza ukiangalia wachezaji wenyewe wanatoka kwenye vilabu, lakini vile vile kwamba timu ya taifa inapocheza na klabu kwamba inakuwa kwanza ni CV vile vile kwa klabu, kwa maana ya kupata nafasi hiyo ya kucheza. Obvious timu za taifa zimeundwa kwa ajili ya kucheza kwa taifa na taifa, lakini katika kipindi hiki cha maandalizi ambapo wao wanajiandaa kucheza mashindano yao au wanajiandaa kwa tournament ya aina yoyote, wanapoomba mechi za kirafiki na timu za clubs, ni wajibu wetu sisi vilabu kukubali na kwa ajili ya kuweza kuwapa wao mazoezi zaidi.
Kwa upande wa kikosi cha Azam FC kinaotumia mchezo huo kama sehemu ya maandalizi ya mwendelezo wa mechi za ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara. Katika hatua nyingine, afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo Yahya Mohamed anatarajiwa kuondoka usiku huu kurejea nyumbani kwao Ghana baada ya kumalizana naye mapema wiki hii.
Mchezaji Yahya Mohamed ambaye tulimtangaza kwamba anaondoka anarejea kwao baada ya maafikiano kati ya mchezaji mwenyewe pamoja na uongozi wa Azam Football Club. Taratibu zake so far zimekwenda vizuri na kila kitu kimekamilika, kwa maana ya ataondoka akiwa hana dosari wala si hatuna dosari kwake, na tunatarajia kwamba mchezaji huyu ataondoka leo kwa shirika la ndege la Rwanda Air kutoka Dar es Salaam kuelekea kwao Ghana. Sisi kama Azam Football Club tayari tumeshamtakia kila laheri uongozi wa Azam, wachezaji wa Azam vile vile, pamoja na uongozi wa juu kwa maana ya bodi. Huu ni mchezo wa mpira, mtu anaweza kawa huku baadaye akawa huku, hata usishangae baadaye akarudi. Kwa hiyo huu ni mpira, tunamtakia kila laheri na tunasema kwamba Yahaya Mohamed tutakumbuka mchango wake kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya Azam Football Club kwa kipindi ambacho tulikuwa naye.
Michuano ya kombe la Azam Sports mzunguko wa kwanza umezidi kushika kasi baada ya leo kupigwa mechi mbili katika viwanja viwili tofauti. Kwenye uwanja wa Bandari Temeke jijini Dar es Salaam, Abajalo FC imefanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Cosmopolitan. Pasco Everest Kabombe anakuja na taarifa zaidi.
Abajalo imekuwa timu ya 20 kuingia katika mzunguko wa pili wa michuano hiyo ambayo bingwa wake hupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kocha wa Abajalo mkongwe Abdalla King Kibaden ameeleza hali ya mchezo ulivyokuwa pamoja na ushindi aliyoupata.
Kwanza nashukuru kwamba leo Mungu ametusaidia tumeweza kupata ushindi, na jamani, kama pointi ni pointi tatu tumeshazipata zote. Na ukitizama hii timu ya nani Cosmo katika ligi walishatufunga kwa goli 3-1. Sasa nachosema kwamba leo vijana wamefanya vizuri kidogo, hata pitch yenyewe unajua inaridhisha kidogo, watu wanaweza kucheza. Lakini kwa utazamo wangu Cosmo wametuzidi kwenye ball possession.
Mchezo mwingine wa kombe la shirikisho la Azam Sports uliochezwa katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, Silabu FC ya Mtwara ikiwa ugenini imefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Kisarawe United ambao walikuwa wenyeji. Kwa matokeo hayo, timu ya Silabu FC imepata tiketi ya kucheza mechi ya mzunguko wa kwanza na mechi hiyo itakuwa dhidi ya timu ya Kariakoo ya Lindi.
Shirikisho la mchezo wa kuendesha baiskeli nchini Rwanda, Fuerasi, limetangaza maandalizi ya mashindano ya mbio za baiskeli Tour du Rwanda 2017 kwamba tayari yamekamilika. Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza rasmi kesho kutwa siku ya Jumapili Novemba 12 na yatamalizika rasmi Novemba 19, 2017. Christopher Karenzi kutoka Rwanda anaarifu zaidi.
Timu 16 kutoka mataifa mbalimbali duniani zimeorodheshwa kushiriki mashindano haya ya kusisimua maarufu Tour du Rwanda mwaka 2017. Timu ya Japani Interpro Cycling Team iliyokuwa ikitaraji kushiriki mashindano haya, kwa bahati mbaya ilipata ajali siku zilizopita na kuahirisha safari yao ya kuja Rwanda. Kijiografia, mashindano ya Tour du Rwanda yamekadiriwa kuwa ni magumu. Mashindano haya mwaka 2019 yatakuwa yamefikia kiwango cha mashindano ya kimataifa ya Afrika 2.1 kutoka kwenye kiwango cha 2.2. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kigali, Rais wa shirikisho la mchezo wa baiskeli nchini Rwanda, Baingana Aimable, amesema kuwa ni furaha isiyo na kifani, kwani mwezi Aprili mwaka 2019 Tour du Rwanda itakuwa kwenye ngazi ya kwanza barani Afrika 2.1 sambamba na shindano la Tropicale Amissa Bongo.
Hii hatua inatufurahisha sana ya kwamba Tour of Rwanda mwaka wa 2019 itakuwa kwenye hiyo hatua ya 2.1. Yani unajua ma competition ya baskeli kwenye barani Afrika nyingi iko kwa kategori ya 2.2. Sasa ni kusema Tour du Rwanda ikifika kwenye hiyo hatua ya 2.1 itakuwa tour ya kwanza kwenye bara la Afrika ya mzuri, ya nguvu na ambayo inakutanisha matimu ile ambayo anashirikia kwenye Tour de France.
Mshindi wa Tour du Rwanda mwaka jana alikuwa Mnyarwanda Valens Ndayisenga ambaye ni mchezaji wa kimataifa huko Austria. Baadhi ya wachezaji wanaosubiriwa na idadi kubwa ya mashabiki katika mashindano haya kuna Mweritrea Amanuel Ghebreigzabhier anayechezea Dimension Data pamoja na Teshome Meron kutoka timu ya Bike Aid ya Ujerumani. Bajeti ya mashindano haya mwaka huu yatagharimu kitita cha faranga milioni 500 za Rwanda. Christopher Karenzi.
Bakhresa Food Products Limited na maji ya kunywa hai. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi, usiondoke. Naam, tumerejea tena na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Hashim Ibwe. Tuelekee kule visiwani hivi sasa. Katika kuadhimisha siku ya kisukari duniani, wanariadha mbalimbali wanatarajiwa kushiriki katika mbio za marathon za kilomita 21.1 visiwani Zanzibar. Mashindano haya yataanzia Maisara na kumalizika eneo la Fumba, Mji Mpya, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Ni shughuli ya upimaji afya kwa watu mbalimbali kwa lengo la kutambua magonjwa yanayowakabili, ambapo shughuli hii inafanyika ikiwa ni maandalizi ya maadhimisho ya siku ya kisukari duniani. Pamoja na mambo mengine, wanariadha visiwani Zanzibar watashindana kufukuza upepo kwa umbali wa kilomita 21. Mbio hizi zimelenga kuwashajihisha wananchi kufanya mazoezi kwa lengo la kuweka afya zao katika hali iliyo bora.
Vitu ambavyo vinachangia kupata maradhi ya sukari kwa watu wazima, maana kuna sukari ya watu wazima na watoto. Tunasema vihatarishi au risk factor. Moja hapo ni kutokufanya mazoezi. Kwa hivyo tunapozungumza vipi kujikinga usipate labda maradhi ya sukari, kwa asilimia kubwa tunaambia kwanza ni mlo mzuri na kufanya zoezi. Kwa hivyo tumeamua kufanya zoezi hilo la marathon ni kama kuongeza awareness ya kufanya zoezi kwa njia ya marathon.
Baadhi ya wanakikundi cha mazoezi ambao wamejitokeza kuangalia afya zao hawakusita kutoa wito kwa wananchi juu ya upimaji wa afya.
Tujitokeze kwa wingi, wanawake, wanaume, watoto, vijana, kuja kucheki afya ili kujua afya yako, ndipo tupoishi kwa matumaini zaidi. Ukijua kwamba uko normal, huna sukari, huna pressure, huna tatizo lolote, utaweza kuishi vizuri, kuhamasisha ambao pia walokuwa wako majumbani.
Na washawishi kwenye mazoezi. Kama mimi kutokana na umri wangu na hivi nilivyo, kila kitu nimekuta kiko safi. Ni kwa sababu inasaidia sana, ni mwana mazoezi. Kwa maana hiyo, baada ya kucheki afya zao wakajua nini kimo matatizo katika mwili wao, basi wanaweza wakaamua labda tufanye mazoezi ili kushajiisha afya yetu nini kuweka sawa.
Mbio hizo zitajumuisha wakimbiaji wa kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2. Naima Haji, Azam Sports, Zanzibar.
Timu ya Biashara United kutoka mkoani Mara inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara leo imealikwa bungeni na mbunge wa Musoma mjini Vedastus Mathayo. Timu hiyo iko mjini Dodoma kwa ajili ya mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi daraja la kwanza watakaomenyana dhidi ya Dodoma FC katika uwanja wa Mgambo uliopo wilayani Mpwapwani. Kwenye ziara yao ya bungeni wameahidi kupata ushindi kwenye mchezo huo. Allen Silveri alikuwa shuhuda.
Mapema asubuhi ya leo timu hiyo iliwasili katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa na mwaliko maalumu kutoka kwa mbunge wa Musoma mjini Vedasto Mathayo, ambaye ameeleza mikakati ya timu hiyo walioiweka ili kuhakikisha inapanda daraja msimu huu.
Vijana tumeendelea kuwasaidia, tumeendelea kuwatia moyo na wanafanya vizuri, na tunaamini kwamba watashinda. Na sisi ahadi tuliyoitoa kama mkoa, viongozi wa mkoa, mimi pamoja na wabunge wenzangu tumeendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasaidia waweze kupata vifaa vizuri vya michezo, waweze kufanya vizuri mazoezi, waweze kupata walau wafike mahala wanapata hata posho ili waweze kumudu michezo yao na waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba wataendelea vizuri.
Katibu wa Biashara United kwa upande wake ameahidi kupata ushindi kwenye mchezo huo ili kujitengenezea nafasi nzuri ya kupanda ligi kuu msimu ujao.
Kwa niwaombe sana ndugu zanguni, tujitokeze kwa wingi kuisapoti timu yetu, na kesho tutakuwa tunacheza mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma FC. Matarajio yetu makubwa ni kuweza kupata pointi 3 ambazo zitaweza kutufikisha mahala ambapo sisi tunapataka ili kuweza kuongoza ligi na kuwa mabingwa, kuhakikisha kwamba tunaingia ligi kuu kwenye msimu huu.
Nahodha wa timu hiyo Mashaka Boni naye alikuwa na la kueleza juu ya mchezo huo ambao ni muhimu kupata matokeo kwa timu yao.
Matarajio ni kwamba sisi tumeenda tumejiandaa vizuri, tunaenda kupata ushindi pointi 3, tunahitaji ni za muhimu sana kwetu sisi. Maandalizi tuliyofanya yanatuwezesha kupata pointi 3 katika uwanja wa ugenini, na mechi nyingi tumekuwa tukifanya vizuri ugenini. Kwa hiyo hatuna shaka na juu ya kupata ushindi katika mechi hiyo ambayo inafanyika kesho katika uwanja wa Mgambo.
Biashara United inashika nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi C ligi daraja la kwanza ikiwa na jumla ya alama 14, wakati Dodoma FC wakiwa kileleni wakiongoza kundi hilo huku wakiwa na alama 18 katika michezo 8 walioshuka dimbani. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Allen Silveri, Azam Sports.
Wiki chache tu ametoka kutangaza Andrea Pirlo kwamba tayari anaachana na soka moja kwa moja. Leo Xavi Hernandez. Kila laheri kizazi cha dhahabu. Kampuni ya Motor Club ya jijini Dar es Salaam imeandaa mashindano ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda yanayotarajiwa kufanyika Novemba 12 kwenye viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Motor Club Mohamed Mwinyi amesema mashindano hayo ni fursa kubwa kwa vijana wa Dar es Salaam kwani watapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao huku washindi wakipata zawadi mbalimbali.
No, hili tangu mimi labda mpaka fikia kwenye rekodi ambayo niliiweka.
Ambayo inadili na masuala ya michezo ya aina mbalimbali, lakini kwa sasa tumeanza na michezo ya bodaboda. Na hii michezo tumeipa kipaumbele kwa sababu ya kwamba kuna message nyingi ambayo inakwenda nayo. Mmoja wapo ni usalama barabarani na nyingine masuala ya ujasiriamali. Hiyo upande mmoja. Kwa upande mwingine kuna vijana kuonyesha vipaji, na upande mwingine zaidi kuna ajira, na pia tunatengeneza content, na pia kutoka na audience wengi ambao wanajitokeza kuangalia hii michezo. Kwa hiyo yote kwa yote ni kunyanyua vijana na maendeleo hasa katika upande.
Naam, taarifa hiyo inatufikisha tamati ya makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Endelea kuangalia Azam TV, lakini bado nazielekeza shukrani zangu za dhati kabisa kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa uhai ambao wamekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Hashim Ibwe, shukrani kwa kuwa nasi. Alamsiki.